Karibu tena mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Mkulima. Kama ndo sasa unajiunga nasi, tupo kwenye awamu ya pili ya kipindi hiki. Mtazamaji, ili kuwasaidia wakulima na wafugaji kuongeza bidhaa dhamana na kupata hela nyingi na vilevile kupunguza uharibifu wa mazao baada ya kuvunwa, wahandisi katika chuo kikuu cha JKUAT hujizatiti kubuni mashini nyingi ili kuwasaidia. Njoo tuone hizi ni mashini zipi na jinsi zinavyofanya kazi. Tazama.
Hiki ni kitengo cha wahandisi katika chuo hiki kikuu cha JKUAT. Ili wahandisi wasaidie wakulima katika pilkapilka zao za kuongeza mazao dhamana shambani, kwa sababu bidhaa nyingi kuharibika haraka baada ya kuvunwa kabla zifike sokoni, walivumbua jinsi ya kuzihifadhi.
Sasa tuko na solar dryer. Hiyo solar dryer huanga inakausha vitu so that na wakati unangojea soko ikuwe mzuri ndio unaweza kuziuza. Na hiyo dryer pia huanga inapunguza ile ugonjwa tunaita aflatoxin kwa vyakula, so ili zikifikia mwenye anakula zisikuwe na hiyo magonjwa.
Solar dryer hii imetengezwa na mfuko wa aina maalum ambao huruhusu miali fulani ya jua kuingia na kusalia mle ndani. Basi vyakula hukauka kwa njia mwafaka bila kupoteza madini ama utamu wake.
Na nimesema umuhimu wake ni kuwa chakula chenye kitakuwa kinakausha kwa hiyo solar dryer mostly ni chakula ambayo huanga haina madhara ambayo imekuwa imeathirika na mauchafu. Sasa hii ndio kitu tumeshinda tukihimiza wakulima wakumbatie huu mtambo ambao chakula chake wakipeleka kwa supermarkets itakuwa rahisi kupitisha kuuza kwa binadamu.
Dryer hii inaweza tumiwa mahali popote pale nchini Kenya ila milimani mwa Kenya, kwani wao wakati mwingi huwa na kijibaridi na mvua, hivyo jua huwa nadra sana kung'aa.
Sasa kama unataka mtambo wenye unaweza kufanya wakati wa jua ama wa baridi, tunakuletea mtambo inaitwa hybrid system. Tuna combine nani makaa na jua. Sasa wakati hakuna jua unaweza tumia makaa kukausha vitu ndani. Na vile pia because tunaita solar dryer, kuna wakati mkulima anaweza kuwa na order ya kuleta vitu kwa kiwango fulani, na kutegemea jua peke yake haiwezi. Maybe wakati wa usiku anataka bado aendelee kukausha, anaweza kutumia nani sehemu ya makaa ili kukausha hizo vitu kwa muda wa haraka.
Kuna chombo hiki pia nacho kimetengezwa kwa mawe, na si mawe yoyote yale, bali ni aina ya changarawe itokayo kwa milima ya volkeno. Mawe haya waliyatoa maeneo ya bonde la Ufa ili kutengeza chombo hiki ambacho hufanya kazi kama jokovu, nacho chaitwa kula.
Hiyo mawe iko na mianya ambayo huanga, hiyo mianya inasaidia kushika maji. Sasa hiyo maji wakati tunatumianga tu nani ile principle, nani simple principle ya maji iki evaporate inaleta cooling effect kwa mahali, especially kama wazee wetu wa zamani walikuwa wanatumia hizi vyungu vya udongo. Ukiona hizo viungo za udongo zina unyevunyevu kando kando, hiyo inasaidia maji kuwa baridi. Sasa hii na chakula na hiyo kula pia inatumia hiyo taaluma ili kufanya ndani kunakuwa baridi. Sasa vyakula ukitoa kwa shamba ukiweka kwa hiyo mtambo inakaa kama iko fresh kwa muda kiasi kuliko vile unaitoa tu na kuiweka kwa store.
Mtambo mwingine ni huu wa kukamua mafuta kutoka kwa vyakula.
Hii mtambo hatujafumbua kitu cha kitambo sana, but imekuweko, but tumejaribu kuimodify kwa sababu ile ya zamani mostly ilikuwanga ya kukamua tu mafuta kutoka kwa sunflower, but tumekuja tukafanya utafiti tukaona kuna mbegu zingine ambazo zinaweza kutoa ama mimea ingine ambayo iko na matunda yenye inaweza toa mafuta ambayo hizi mitambo zenye ziko kwa sokoni haziwezi kutoa hiyo mafuta, especially kama avocado na kuna mbegu zingine tunaita castor oil ama jatropha Ambazo mitambo yenye natoka Uchina haiwezi kufanya. Sasa tulikuwa tukaleta tukakaa chini tuka modify tukatengeneza yetu ambayo sasa inaweza kukamua mafuta kutoka kwa avocado.
Kikiwa chuo kikuu, lengo lao kuu ni kufunza bali si biashara, lakini kuna njia mbalimbali wao hutumia ili wakulima wajue teknolojia wanazo za kurahisisha maisha ya mkulima na mfugaji.
Tuna ku market ourselves, tuko tu limited kwa because kuna ile situation ambayo mostly wanasemanga university ni mambo ya research and teaching, hatuwezi kuingia kwa biashara, but wanga tunaleta hii ujumbe mpya kwa kwenda kwa shows huko ndio tuanda ili ndio tukutane na watu waonyeshe kuwa kuna kitu kizuri tumefumbua, mkuje muione kama mnaweza, kama kinaweza kuwa. Ama kuna wakati mwingine tunaitishanga stakeholders wa makampuni wanakuja, tunaitanga open day. No, normally changamoto yenye tunafatanga nazo ni hizo funding. Maybe kuna tunaweza kuwa na wazo mzuri ya ku research on kila kitu ya ku research mpaka upate vitu za kununua hapa na pale, kutuma wahandisi kwa field ili kuona. Normally kama mhandisi tunaitanga mhandisi kijijini ama kwa familia, kwa community. Tunaendanga tunaangalia vile watu wanafanya kazi, ni changamoto gani wanafanya wanapata, tunakuja chini tuna brainstorm, tunasema hii ndio problem ambayo watu wanapitia, tunaweza fanyaje ili tupunguze hiyo shida yenye wanapitia, especially kama ya mafuta. Kulikuwa na wakati ambao mafuta ilikuwa fluctuating, mara iko juu, mara iko chini, hakuna mwenye anajua.
Kongole kwenu wahandisi na msichoke hapo.
Iwe unataka kukausha mazao yako ili uyasafirishe kwenda nchi za ng'ambo, ama unataka kuuza wakati bei sokoni ni nzuri, ama unataka kuyahifadhi ili yasiharibike, basi mtazamaji, umejionea jinsi dryer hii inavyofanya kazi. Ukitafakari hayo, mpenzi mtazamaji, wacha sasa tupate vidokezo, kisha tutamatishe kipindi chetu.